Ndugu waandishi wa habari, mwaka huu tutafanya maadhimisho haya ya maonyesho Nane Nane kuanzia tarehe 6 mpaka tarehe 15 mwezi wa 8 mwaka 2022. Kupitia maonyesho haya ya Nane Nane hapa Zanzibar ni mara, kama tulivyosikia kwamba ni mara ya 4 ambayo hufanyika katika viwanja vya Dole hapa Kizimbani. Kwa mwaka huu kauli mbiu yetu ni kilimo, kilimo ni biashara, shiriki kuhesabiwa kwa mipango bora ya sekta ya kilimo. Maonyesho haya ya Nane Nane katika mwaka huu, mgeni rasmi wa sherehe hizo anatarajiwa kuwa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar ambaye ni mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi, ambaye ndio tunatarajia atakuwa mgeni rasmi katika maonyesho haya. Vitu vinavyotegemewa mwaka huu kuoneshwa na taasisi, wafanyabiashara, wajasiriamali na wakulima katika maonyesho haya ni pamoja na mazao ya aina mbalimbali, teknolojia mpya zinazotumika katika kuotesha na kuongeza uzalishaji, ubunifu wa vitu mbalimbali na huduma mbalimbali ambazo zitasaidia katika kuimarisha na kukuza uzalishaji wa mazao na bidhaa zote za sekta ya kilimo hapa nchini. Pia wataalamu, wafanyabiashara na wajasiriamali wataonesha bidhaa za kusindika na mnyororo mzima wa thamani wa bidhaa mbalimbali zinazotokana na kilimo, mifugo, maliasili, uvuvi, viwanda na vyakula vya aina mbalimbali na kadhalika. Wizara ya Kilimo, Umwagiliaji, Maliasili na Mifugo ipo mstari wa mbele katika kuhakikisha kwamba elimu bora ya kilimo, ufugaji na matumizi endelevu ya rasilimali zetu inawafikia wananchi kupitia mabibi na mabwana shamba na wataalamu wengine wa sekta binafsi kwa lengo la kuongeza uzalishaji wa mazao hapa nchini. Sisi wizara yetu kwa mwaka huu tumesema kwamba kila kitu tunataka tuende na mabadiliko makubwa, na tumedhamiria hivyo na tunaamini kwamba hili linawezekana. Kwa hiyo ninachotaka kuombeni kwamba muendelee kuhamasisha, lakini tunataka mwitikio uwe mkubwa zaidi zaidi ya hapa ambapo tunapafikiria, ambapo hatua tunafikia. Tunachowashukuru, nitumie fursa hii kuwashukuru wale wote ambao mashirika mbalimbali, taasisi mbalimbali na mabenki mbalimbali ambao tayari wameonesha michango yao kwa vitendo. Maana wako ambao wametoa nia, wameweka nia za kutuchangia, lakini ambao wamejitokeza awali hawa naomba sana tuwapongeze sana kwa michango ambao wameitoa na tunaendelea kuithamini sana. Aidha, natoa wito kwa wananchi wote katika kushiriki kikamilifu zoezi la sensa ya watu na makazi ambayo inatarajiwa tarehe 23 mwezi Agosti 2022, basi waweze kujitokeza na wahesabiwe na walale katika maeneo yao ili waweze kuhesabiwa katika maeneo yao ambayo wanaishi.